Dakika 90 zimekwisha, hajapiga shoot off target hata moja. Sasa Debora yuko wapi? Hata
Kiufupi watoto wameingia kwenye nepi.
yani ukisikia kwamba sisi, maana watoto wa Mudi tuwasikiliza tangia hii ligi tunakuja kujiandaa kabla hata wiki ya mwananchi, walikuwa wanasema sisi tunasajili wazee, wao na watoto. Sasa toka lini mtoto jamani akacheza mpira? Na ndio maana mimi mwenyewe wakati niko Majoe nikaona hawa bwana hawa, mtoto siku zote ukikaa naye unavyoenda kucheza naye, angalia anaweza kukuchafua mikononi, kwenye mabega. Ndio maana unaona hapa niko full full pampers. Nikabeba pampers nikawa najihami mimi.
Pampers iko wapi?
Tunaona pampers, kwani wewe uzioni pampers hizi?
Kwa ajili ya nini?
Nilikuwa najihami, si watoto wadogo hawa. Kwa hiyo leo nilikuwa nimekuja kuwavalisha nepi. Ona nepi. Hizi pampers hizi.
Mbona unarudi nazo?
Nilikuwa nimejihami. Sasa mimi nilikuwa najihami kwamba naweza kanichafua chafua. Sasa kwa sababu nilikuwa nimejihami na pampers, walikuwa wananiogopa. Mwisho wa siku sasa nimemwamba, nimeondoka mimi msafi, nani kadufuliwa ndani? Yeye anajifanya bingwa mtetezi au tetezi wake uko wapi? Anabaki analia. Kwa tuambie, hii shughuli ya wanaume, mvulana unatafuta nini kaka? Kwa tuambie watoto wa Mode, hii show za watu wazito. Watoto wadogo wadogo waenda kacheza. Kwanza wewe watu wenyewe wanaitwa Rastamani.
Simba wameboresha kikosi lakini.
Timu sasa kikosi kiko wapi? Tuangetetea ngao ya jamii. Hivi bingwa mtetezi, kwa mfano kama mimi, bingwa ligi kuu, bingwa FA. Sasa mwisho wa siku mimi nije nipoteze ligi kuu, nije nipoteze FA, nitakuwa bingwa mtetezi tena hapo? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa wa umuhimu kwa sababu kombe analo lele la yeye la ngao ya jamii. Uongo ndugu zangu? Yeye itakiwa kwanza leo mwili na jasho ang'ang'ane ngao ya jamii ibakie kwake, na maana angeingia fainali, na maana angekutana na wala funga madirisha Azam, wala kikutanaga shamba la bwana mbuza bwana yeye.
Anakusubiri bwana, ameshinda tano.
Mama kakutana na nani? Leo nilikuwa nacheza na Kibonde anayekwenda kushiriki michuano ya kombe la Luza, kombe la shirikisho. Huyu ni Kibonde. Sasa yule Azam mwenyewe alikuwa anacheza na Kibonde Coastal Union anayeshiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho. Kwa leo sasa wenye vigoo vyekundu wote out. Sasa yule Azam FC yake mfunga madishi hatimaye mikononi mwa wananchi wenye hasira kali. Tena Azam yule kwangu mimi ni Kibonde. Juzi juzi nimetoka kumdufua Zanzibar kule kwenye kombe la FA CRDB kule, nimetoka kumdufua kule, nikarudi na ile kombe nikamwacha nalia kule. Sasa Azam FC yake mfunga madishi siku ya Jumapili kuja kumuonyesha tu kwamba wanaume wanacheza cheza mpira namna ya kimataifa. Tena kule kuna kitoto kinaitwa Kifei Toto chenye nitakichukua. Sababu hapa wachezaji walikuwa wengi kina Debora. Leo ndio maana nilichukua Pampers nyingi nyingi. Sasa kule kuna kitoto kinaitwa Kifei Toto. Nitakibeba, nitakichukulia Pampers moja. Hii moja Fei Toto itamtosha kabisa Jumapili. Kwa sasa hivi wananchi naomba waende nyumbani wakale bata mpaka kesho tupumzike Jumamosi. Jumapili tena wanunue tiketi kwa wingi kuanzia kesho, ili tutakapokuja tena tuujaze uwanja Benjamin Mkapa.
Basi tukutane fainali.
Ebana, tuikutane fainali Yanga dhidi ya waufunga madishi aka wauza ukwaju aka wafunga moyo Azam Energy. Leo nimepiga Energy, kesho kutwa Azam Energy, pila uinome pila uyangazume pila baba mkaje mwanao. Hii ndiyo Yanga kaka.